Nitumie nafasi hii kumpongeza sana mkuu wenu wa mkoa. Mkuu wenu wa mkoa wa Singida tulikuwa tunafuatilia hapa kabla ya kuja kujifunza mambo yakoje huku. Na sisi hatufuatilii mazuri, tunafuatilia tu changamoto. Sasa ukiona changamoto nyingi haziorodheshwi, ujue lazima kuna watu wameanza kutimiza wajibu wao au wako kwenye mstari. Nikupongeze sana mkuu wa mkoa. Nimeambiwa una programu ya kupita wilaya kwa wilaya kusikiliza wananchi. Hiyo ndio kazi ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa sio accounting officer, sio afisa masuhuli. Mkuu wa wilaya sio accounting officer, sio afisa masuhuli. Kazi yake yeye ni mambo ya wananchi anaowaongoza. Asipoyajua, asipohangaika nayo, maana yake anatengeneza gap ya wajibu wake na wale aliyopewa dhamana ya kuwatumikia. Hongera sana. Nimeambiwa umeanza, umeenda wilaya kwa wilaya, ukae ofisini. Hiyo ndio kazi tunataka. Sikiliza wananchi. Na wakuu wa wilaya mkishuka, maafisa tarafa wakashuka, watendaji wa kata wakashuka, watendaji wa vijiji wakashuka, hatutakuwa na kero kwa wananchi. Badala yake tutakuwa tunajua tunayotakiwa kuyafanya kwa wananchi bila hata kutumia gharama kubwa. Kiongozi ni yule anayejua changamoto za anaowaongoza. Kiongozi ni mdomo wa kuwasemea wananchi anaowaongoza. Usipoenda kuwatembelea, usipowasikiliza, huwezi kuwa mdomo wao. Badala yake utakuwa unajisemea ya kwako, unajizungumzia ya kwako na unabeba ajenda yako. Wito wetu na wito wangu, nategemea viongozi waliopewa dhamana hizo kwenye mikoa yote nchini kufanya hivi, kushuka chini kwenda kusikiliza wananchi.